Mtazamaji wa Costa TV popote pale ulipo katika matangazo moja kwa moja, tuko hapa Dodoma, uwanja wa Jamhuri. Kama vile ambavyo unashuhudia umati wa watu ni mwingi kweli kweli, wekundu wa Msimbazi Simba leo wakikipiga kati yao na Dodoma Jiji. Tutakuletea matangazo moja kwa moja mtawalio, utaweza kufahamu kwa kina, je, Simba leo wanapata matokeo ama inakuwa kwa vipi? Lakini mashabiki wao pia wamejitokeza kwa wingi sana kuweza kuchagiza kuweza kupata matokeo. Asante sana. Ninayekuleta matangazo haya niite Generator au mtu mpole zaidi duniani Costa TV. Mzee vipi? Mambo yakoje bwana?
Salama, habari za
Bwana, safi kabisa bwana, tuambie leo mnataraji kupata nini hapa katika mchezo huu?
kwa kweli tunataka ushindi tu. Lengo ni sisi ni kupata ushindi tu kwa Dodoma Jiji.
Lakini Dodoma pia ni timu moja ngumu. Kitu gani kinawapa jeuri kuweza kupata matokeo leo?
Hapana, hakuna timu ngumu kwa mbele ya Simba. Maana Simba imetoka kumpiga Azam goli 2, imetoka kupata huko shirikisho ushindi. Kwa hiyo hakuna shida, atatuzuia hakuna mtu.
Mchezaji gani wa Simba leo unampa ujumbe kwamba lazima awatungue Dodoma?
Mchezaji
Mchezaji gani wa Simba ambaye unatamani leo afunge?
Barua.
Barua.
Barua ndo anafunga.
Asante sana. Barabara kabisa bana, kama unavyosikia mashabiki wa Simba ama wekundu wa Msimbazi Simba wakizungumza kwa mapana kabisa kile ambacho leo wanataraji kukipata. Wanasema leo pengine itakuwa ni mvua ya magoli kutokana na quality ya wachezaji wao jinsi ambavyo iko. Wana wachezaji wenye ubora vile vile. Vipi? Matarajio yenu yakoje leo kuweza kupata matokeo?
Timu yetu ya Dodoma leo inaweza ikatupa ushindi.
Wewe ni wa Dodoma?
Mimi wa Dodoma.
Hauogopi kwamba Simba anapokuja leo anakuja kama ana uchungu kweli kweli?
Hatuwezi tukamwogopa kwa sababu ni mchezo, matokeo lazima tuyapate kwa sababu sisi tunataka tukae nafasi nzuri tupate ushindi kwa mechi ya leo.
Unawashauri nini sasa wachezaji wa Dodoma kuweza kupata matokeo hii leo?
Leo ni kujituma tu, timu yetu ya Dodoma ipate ushindi, inatakiwa ijitume kwa sababu Simba nao wako wanatafuta ushindi, kwa hiyo inatakiwa ijitume kadri ya uwezo wao wanapata ushindi.
Nikushukuru sana mzee.
Asante.
Poa poa. Bwana, mambo ni yena yena, tuko hapa kama unavyotazama, unavyoshuhudia vitu ni vizuri kabisa. Dodoma Jiji na wekundu wa Msimbazi Simba katika matangazo moja kwa moja. Tazama umati wa mashabiki tofauti tofauti ambao wanaingia kwa sasa kuweza kuchagiza kupata matokeo. Kwa hiyo kinachofanyika hapa, endelea kubaki nasi tu kupitia Costa TV kuweza kufurahia matangazo ya moja kwa moja. Kitu kizuri kabisa ambacho kipo. Kuna mashabiki lialia. Dada, mambo yakoje?
Mambo safi kaka.
Mrembo kweli kweli bwana, vipi
Sina baya na Simba yangu, niko poa kabisa.
leo mnaweza mkapata matokeo?
Uhakika, yani hilo unauliza jibu kaka, sio swali.
Kitu gani kinawapa jeuri huko tunatembea tunasogea kwenye foleni?
Kinachotupa jeuri kaka ni kikosi chetu, kiko vizuri, tumejipata, tunaendelea kujitafuta na tunajipata pia.
Okay, asante sana, asante sana.
Na tumekuja na uhakika na pointi tatu muhimu.
Asante sana. Mchezaji gani wa Simba unatamani leo atundike magoli?
Natamani atundike magoli.
Ndio.
Bwana, nina hamu sana kumuona Joshua Mutale kwa sababu ana mikimbio mingi lakini bado hajanipa fulana. Nataka leo nione akiibuka na ushindi naye apate hata goli moja, mimi nitaenjoy sana.
Asante sana dada.
Asante na
Asante bwana, mambo ni mazuri kabisa mtawalio. Unapotazama wapo watu wa wekundu wa Msimbazi Simba wakisema bwana, mambo ni mazuri kabisa kabisa kabisa, kama vile ambavyo unashuhudia kupitia matangazo moja kwa moja kwa Costa TV. Leo tunakuletea, ukiingia pale YouTube pia una subscribe moja kwa moja unapata matangazo. Tazama hapa mzee wetu, vipi bwana? Bwana, waambie watu wa Simba leo pengine mnaweza mkapata kitu gani?
Yaani leo uhakika chini ya goli 4 sio rahisi. Yaani napiga zaidi ya goli 4.
Kwa nini? Bwana,
Dodoma Jiji ni mdogo sana. Timu unaiona inavyocheza.
ndio.
Wachezaji wanaocheza pale unawaona. Kina Fernandes, wanafanya vitu vikubwa sana. Kwa hiyo tumeweka hao wengine wote wako pale kwa sababu ya ushindi.
Kwa leo lazima mwatandike.
Leo uhakika lazima tuwapige Dodoma Jiji.
Asante sana mzee.
Asante.
Bwana mzee anakuambia leo wana uhakika lazima wawatandike Dodoma Jiji kuweza kuwatandika.
Yaani umekuja naye mimi hapa haya.
Mambo ni mazuri kabisa. Tazama mashabiki lialia hao mashabiki kindakindaki wa wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa na matumaini makubwa kabisa leo kuweza kupata matokeo. Tunasema tangu mchezo wa kwanza Simba hajapoteza, lakini sasa itakuwaje wakiwa na kiu kubwa kabisa kuendelea kupata matokeo mazuri. Mambo ni yena yena kabisa kabisa katika matangazo ya Costa TV. Tunasema ni nganga kwa nganga, nganga kwa nganga. Tazama mpaka kule jinsi ambavyo watu wakiwa wengi kwelikweli kujaza uwanja wa Dodoma kuweza kuwapelekea moto wakiwa kwao. Vipi, watapata matokeo ama inakuwaje? Tusubiri tuone, lakini baadaye pia tutaendelea kusimulia kabisa kabisa. Baki na sisi, ndio.